Wakati wote. Basi tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye ameendelea kuwa mwema kwa kila mmoja wetu, na ndio maana ameruhusu tuweze kuwepo hapa kwa ajili ya kulitukuza na kulisifu jina lake. Na kila mmoja ameshuhudia wema, upendo wake, jinsi ambavyo umeendelea kuonekana na kutenda kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Mimi binafsi namshukuru sana Mungu kunipatia nafasi ya uhai, lakini pia na kunipatia nafasi ya kusimama na kuwepo katika ibada ya leo ambayo ni ibada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ambayo inatupatia nguvu nyingine ya kusimama na kuendelea kumtumainia Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kukuwezesha kufika katika ibada hii ambayo ni muhimu, ambayo inakupatia nafasi ya kuweza kuendelea kutengeneza mahusiano yako na Mungu katika siku zako zote ambazo Mungu amekupatia za uhai, ili uendelee kumtumainia lakini pia na kumheshimu katika maisha yako. Jioni ya leo nawakaribisha katika somo la pekee ambalo linasema tii na uamini. Tii na uamini. Limejengwa katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, tumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Fungu la 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kutupatia fursa na nafasi ya jioni ya leo kuja mbele zako kukusifu, kusikiliza neno lako, lakini pia na kurudishia heshima na utukufu kupitia ibada ya leo. Na tumekuja kwako tukiwa na mahitaji mbalimbali, tukiwa na mahitaji ya kimwili, lakini pia tukiwa na mahitaji ya kiroho. Tafadhali Mungu, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo, ili kila mmoja aliyekuja mbele zako akiwa na jambo fulani ambalo Mungu unahitaji utende jambo fulani katika maisha yake, basi aweze kuishi uwepo wako katika maisha yake, lakini pia na kuishi kwamba umesikia na kujibu maombi na mahitaji yake jioni ya leo. Tunaamini utakuwa pamoja nasi, utatuongoza mwanzo mpaka mwisho katika ibada hii. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Unaposoma kitabu cha Mithali sura ya 3, ni kitabu ambacho kinaelezea msisitizo wa utii na imani juu ya Mungu. Lakini unaposoma sura hii ya 3 na ule mstari wa 5 na wa 6, hasa mstari wa 5 unasema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Tumaini linalozungumziwa juu ya Bwana kwa moyo wako wote ni tumaini ambalo limejengwa katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tunapokubali kumtii Mungu katika maisha yetu ya kila siku, ndipo tunapoweza kupata tumaini ambalo limejengwa kwa Bwana. Pale tunapokubali kumheshimu, Mungu wetu wa mbinguni, ndipo tunapoweza kuwa na tumaini ambalo linaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tumaini ambalo limejengwa kwa Bwana kwa moyo wote linahitaji kudhihirishwa katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tunapokubali kumtii Mungu, pale tunapokubali kumheshimu, hapo ndipo tunapoweza kuwa na tumaini la kweli juu ya Mungu wetu linaloweza kutusaidia kuendelea kuamini na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Na utii huu ambao tunatakiwa tuwe nao sio utii ambao tunajilazimisha kuutoa, isipokuwa ni utii ambao tunautoa kwa Mungu wetu kwa hiari, kwa sababu Mungu hatulazimishi kufanya jambo lolote kwake, isipokuwa anahitaji tufanye kitu chochote kwa hiari na sio kulazimishwa. Kwa hiyo anaposema juu ya tumaini kwa Bwana kwamba tumtumainie kwa moyo wetu wote, halijajengwa katika kulazimishwa, bali tunahitaji kulifanya kwa hiari. Utii ni miongoni mwa kitu ambacho Mungu anatamani wanadamu wote tuweze kuwa nacho ili kiweze kutuunganisha na yeye. Alafu jambo hilo la utii liweze kufanya mahusiano yetu na yeye yaweze kuendelea siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo akili na ufahamu wetu ambao tulio nao unahitaji kujengwa katika utii juu ya Mungu ili tuweze kuwa na tumaini litakalodumu siku zote katika maisha yetu. Jambo hili la utii ni miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa ni mgogoro mkubwa katika maisha ya Ukristo wetu kila siku tunapokuwa tunaenda mbele za Bwana. Lakini kusudio kubwa la Mungu, anahitaji kuwaongoza na kutengeneza mahusiano na watu ambao wanamtii na kumheshimu siku zote katika maisha yao. Lakini wanadamu wengi utii wao umeelekezwa katika vitu ambavyo havidumu milele. Watu wameelekeza utii wao kwa wanadamu. Watu wameelekeza utii wao kwa elimu. Watu wameonyesha utii wao katika mali na vitu vingine ambavyo havidumu. Jambo hilo linatufanya tuweze kuwa mbali zaidi na Mungu wetu, kwa sababu Mungu anapohitaji tumtii, kwamba uwezo wake uko zaidi ya vitu vyote, mamlaka yake ni makubwa zaidi juu ya kitu chochote. Kwa hiyo anapotuambia tumtumainie, tumtumainie katika kusudi kubwa na lengo la utii katika maisha yetu yote. Lakini pale tunapoonyesha utii kwa vitu vingine, hiyo ni dhahiri ya kwamba akili na mawazo yetu tumeruhusu yatawaliwe na vitu vingine. Na hata utii ambao tunaweza kuwa nao hauwezi kuwa utii ambao unaelekezwa juu ya Mungu. Watu wengi, wanaume na wanawake, wengi wao utii wao umejengwa katika vitu vinavyoharibika. Lakini jioni ya leo Mungu ananikumbusha, Mungu anakukumbusha ya kwamba utii wako, utii wangu unapaswa kujengwa kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la utii ni tabia ambayo hatuwezi kuwa nayo sisi kwa matakwa yetu wenyewe, bali utii huu unahitaji tuweze kumtegemea Mungu ndiye aweze kuuzalisha katika maisha yetu. Kwa ni lazima tukubali kujitoa kwa Mungu wetu. Ni lazima tukubali kujisalimisha kwake. Ni lazima tukubali kuongozwa na yeye. Ndipo utii wa kweli wa hiari ambao tunaweza kuonyesha kwa Mungu wetu ndiyo unaoweza kutusaidia kutujengea tumaini la milele la kumtegemea Mungu kwa kila kitu, hata wakati ambapo tunapopitia changamoto mbalimbali za kiimani, kimaisha, ambazo wakati mwingine zinatusababishia kukata tamaa, kuwa na hofu, kuwa na mashaka. Lakini kama utii wetu umejengwa na Mungu katika maisha yetu, pale tulipojitoa, pale tulipokubali kumheshimu Mungu wetu kwa kila jambo, basi Mungu anatupatia tumaini linaloweza kutupatia ushindi juu ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutegemea akili zetu wenyewe na vitu vinavyoharibika vinatuondolea nafasi ya utii wetu kwa Mungu. Kwa ni vyema zaidi maisha ya Mkristo yoyote anayemwamini Yesu ni lazima akubali kumtegemea Mungu katika kila jambo. Kuna mambo mengi sana yanaweza kutokea katika maisha na yanaweza kuafifisha mambo mengi sana katika maisha yetu kwa sababu ya kukosa utii, lakini pia na tumaini la kweli katika maisha yetu ya kiroho. Utii pamoja na tumaini la kweli linapatikana kwa Mungu pekee, na Mkristo ambaye anahitaji kufanikiwa juu ya mambo yote ni lazima akubali kutii na kuheshimu juu ya kila kitu ambacho Mungu anakisema katika maisha yake. Lakini kwa sababu tumeshindwa kutii, tumekosa tumaini pia la kumtegemea Mungu, limepelekea mambo mengi kuharibika. Hata Ukristo wetu kutokuwa Ukristo ambao unaweza kuonyesha kwamba huyu mtu anamheshimu Mungu ama amheshimu Mungu. Kwa sababu wanadamu wengi tumaini lao, heshima zao wamejenga zaidi kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Na ndiyo maana maisha ya Wakristo wengi yamekuwa ni maisha ya mazoea kwa kila mambo mbalimbali, hususan katika swala la imani, katika swala la maelekezo ya Mungu, katika swala la utii na mamlaka ya Mungu. Wanadamu wengi tumeshindwa kuwa makini kwa sababu ya kukosa tumaini pamoja na utii katika maisha yetu. Jioni ya leo Mungu anatukumbusha, anasema tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote, wala tusizitegemee akili zetu sisi wenyewe, maana tunahitaji msaada, tunahitaji kuongozwa, tunahitaji kumtegemea Mungu, ndipo tuweze kufanya kila kitu ambacho kinaendana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo mimi na wewe, Mungu anahitaji tumheshimu, tumtii, lakini pia tumtumainie. Lakini ni pale tu tunapokubali kujisalimisha, pale tunapokubali kujishusha chini katika uongozi wake, hapo ndipo Mungu anapoweza kutusaidia na kutuongoza katika maisha yetu yaweze kuwa na utii wa kweli, lakini pia na tumaini la kweli linalodumu milele. Tusiruhusu matumaini yetu kuyawekeza katika vitu vinavyoharibika. Vitatufanya tuweze kupoteza mahusiano yetu na Mungu wetu.
Na swala la kupoteza mahusiano yetu na Mungu ni jambo ambalo linaweza kunigharimu, linaweza kugharimu wewe kuwa na maisha ambayo hayaeleweki hata kama ni Mkristo. Jioni ya leo, dhamiria na fikiria katika tafakari zako. Je, katika maisha yako unayoishi, je, ni maisha yanayomheshimu Mungu? Je, ni maisha ambayo yanamtumainia Mungu? Je, ni maisha ambayo unajitegemea mwenyewe? Ni maisha ambayo tumaini lako limejengwa katika vitu ambavyo haviishi milele, vitu ambavyo havidumu? Jioni ya leo Mungu anahitaji kubadilisha mtazamo wako na mtazamo wangu, ujengwe katika kumtii Mungu, ujengwe katika kumtumainia Mungu siku zote, wala sio akili na ufahamu tulio nao, maana hauwezi kufanya kitu chochote ama kuongeza kitu chochote katika safari ya maisha yetu ya imani na katika swala la uongofu, lakini pia na katika swala la changamoto na magumu ambayo unaweza kuyapitia. Kwa Mungu ambaye tunamwamini, Mungu ambaye tunamsoma katika Biblia, Mungu ambaye tunamuimba, Mungu ambaye tunamsema kila siku, sio Mungu wa kawaida. Halo? Sio Mungu ambaye tunaweza tukamweka kwenye boksi fulani tukamfungia, alafu tukamwambia nini afanye kwetu au atusikilize sisi kile ambacho tunataka kufanya ama kile tunachowaza, alafu ndicho Mungu akubaliane nacho. Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye mamlaka yote, ni Mungu ambaye uwezo wake hauwezi kufananisha na kitu chochote. Kwa tunaposema tunamheshimu na kumtii Mungu, tunapaswa kumaanisha. Halo? Halo? Tunapaswa kumaanisha. Tena tunapokuwa mbele zake, tunapaswa kuwa na adabu, tunapaswa kunyenyekea, tunapaswa kuheshimu kila kitu ambacho anataka tufanye. Huyu Mungu ni Mungu ambaye uwezo wake hauwezi kulinganisha na kitu chochote. Kwa anahitaji wanadamu wote, wanaume na wanawake, waweze kuonyesha utii, lakini pia na tumaini lao kwake siku zote na bila kutegemea kitu kingine chochote. Alafu yeye ndiye aliye na uwezo wa kutuongoza na kutuelekeza nini tufanye na nini tusifanye. Maana sisi tayari tumekubali kumtii, lakini pia tumekubali kumtumainia. Jambo hili linahitaji kusoma neno la Mungu kwa undani zaidi. Jambo hili linahitaji kujitoa kikamilifu pasipo kubakisha kitu chochote. Lakini jambo hili linahitaji tumuombe Mungu sana atusaidie. Lakini jambo hili linahitaji tumtegemee Mungu kuliko kutegemea kitu chochote. Alafu hata yale tunayoona ni magumu kuyafanya katika maisha, yale tunayoona kwamba ni mazito kuyabeba, yeye atakuwa tayari kutusaidia, kwa sababu tayari tumekubali kumtii, lakini pia tumekubali kumtumainia na kumtegemea. Jioni ya leo Mungu anahitaji umtii na kumtumainia, lakini pia na kumtegemea, ili aweze kubadilisha mwenendo na mfumo wa maisha yako na maisha yangu, ili tutembee katika njia ya Bwana iliyojaa utii na tumaini lililojengwa kwake. Ikiwa ni shauku yako jioni ya leo, unasema kwa kweli, pamoja na kuwa Mkristo, pamoja na kuishi maisha ya Kristo, lakini ninaona ninapoangalia mwenendo wangu, tabia yangu, Mawazo yangu, fikra zangu ni kana kwamba hazijajengwa katika kumtii Mungu ninayepaswa kumtii na kumheshimu. Lakini pia katika mwenendo wangu, katika matendo yangu, katika fikra zangu yanaonyesha hayana tumaini kabisa kuhusiana na Mungu. Ndiyo maana wakati mwingine hata najaribiwa kutegemea vitu ambavyo haviwezi kunisaidia kila kitu katika maisha yangu. Ikiwa ni shauku yako, unasema Mungu nisaidie niweze kukutii na kukuheshimu, lakini pia niweze kutumainia siku zote za maisha yangu, kando na vitu vingine. Baba, niko tayari kabisa kujisalimisha mikononi mwako ili niweze kupata msaada pekee kutoka kwako, maana peke yangu mimi siwezi, bali nahitaji unisaidie kukutii, lakini pia na kukuamini, wala sio mawazo, fikra, wala sio hekima, maarifa, kazi, mume, mke, watoto, bali natamani sasa kutembea katika barabara yako ili niweze kuwa na tumaini linalodumu milele, lakini pia niweze kukuheshimu na kukutii siku zote za maisha yangu. Ikiwa ni shauku yako, ikiwa ni hitaji lako, unaweza ukasimama jioni ya leo. Na kipindi tunasimama tunatafakari hilo, niombe wale waimbishaji waweze kuja hapa tuweze kuimba ule wimbo 130. Na baada ya hapo tutapata ombi la kujisalimisha mbele za Mungu wetu aweze kutusaidia kutii na kuamini katika maisha yetu na kumtegemea siku zote katika maisha yetu pasipo kutegemea kitu kingine chochote, kwa sababu tofauti na yeye vitu vyote tunavyoweza kuvitumainia vinapita, ila Mungu atabaki kuwepo hata milele. Na huyo ndiye tunapaswa kujenga heshima na tumaini letu kwake, na ndiye anaweza kutufanikisha mambo yote katika maisha yetu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumeheshimu vitu vingi sana katika maisha yetu, lakini tukasahau kukuheshimu wewe. Na kwa kufanya hivyo, maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili yakajengwa katika makosa mengi ambayo yakapelekea kututenga na uso wako, lakini pia na kutufanya tusiweze kujua mapenzi yako. Lakini pia tumetumainia vitu mbalimbali ambavyo havina umilele ndani yake, vikatupelekea kukusahau na kukuheshimu wewe na kutegemea katika maisha yetu, napo imesababisha maisha yetu ya kiroho kuharibika. Lakini jioni ya leo umetukumbusha ya kwamba tunapaswa kukutii na kukuheshimu, lakini pia na kutumainia, kwa sababu wewe unadumu milele, kwa sababu wewe unao uwezo wa kutusaidia kushinda mambo mbalimbali ambayo hata akili zetu zingepambana kiasi gani tusingeweza kuyafanya wala kuyafanikisha. Jioni ya leo tunaomba utusaidie kila mmoja wetu kukubali kutii maelekezo yako, kukubali kufata sauti yako kupitia neno lako tunapolisoma na kulisikiliza, basi likatusaidie kukuelekea wewe. Lakini pia utusaidie kukutumainia siku zote za maisha yetu, Mungu wetu, na sio kitu kingine, ili maisha yetu yaweze kutembea katika barabara iliyonyooka chini ya utawala na uongozi wako. Saidia wanaume na wanawake, vijana na watoto kukutii na kutumainia, ili maisha yetu yaweze kuwa salama zaidi. Lakini pia jioni ya leo tumekuja na mizigo mizito, kila mmoja wetu. Baba, ninakusihi kwa neema yako ukasikie hitaji na shauku la mtoto wako yeyote aliyefika katika ibada ya leo. Baba, akaondoke na matumaini. Baba, akaondoke akiwa na imani ya kwamba umesikia na umekwisha kujibu, na maisha yake yanaenda kubadilishwa kupitia kwako Mungu wako. Naamini utafanya hivyo na utaturudisha pia salama, lakini pia tupatie nafasi ya kuweza pia kurudi hapa siku ya Ijumaa kwa ajili ya kufungua Sabato, lakini pia tusaidie kuendelea kukuheshimu na kukutii na kutegemea katika maisha yetu yote, lakini pia na kutembea nasi na kuendelea kutengeneza mahusiano yetu na mahusiano yako viweze kuwa kitu kimoja, ili tunaposafiri katika ulimwengu huu ulioharibika, basi tusafiri katika mikono iliyo salama na kupitia uongozi wako Mungu wetu. Tunaamini kwamba umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana mtumishi wa Baba Mchungaji Manumbu kwa somo zuri ambalo umetubariki nalo jioni ya leo. Ibada yetu ya jioni ya leo kama kawaida ni ibada ya kumsifu na kumtukuza Mungu, lakini pia ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa yale mema ambayo amekuwa pamoja nasi akitupatia. Lakini pia ni ibada ambayo tumemletea Mungu shida na fadhaa zetu na mahitaji yetu. Ni imani yetu ya kwamba ibada yetu